Mke wangu, unaona unamenya menya
Eh, ndiyo mume wangu.
vizuri sana, lakini mimi leo sitaweza kutumia chai yako.
Ah, lakini mume wangu sina kuandalia iftari.
Naelewa mke wangu, lakini majukumu wakati na nyumbani inabidi ni wakawajibike kazini mke wangu.
Ni kweli mume wangu.
Ukijilegeza mke wangu itakuja kuwa ni hatari.
Ni kweli mume wangu usemayo.
Sasa usisahau ifika kutoka shuleni umpatie mihogo ampelekee mama.
Mm. Sawa, mimi akifika tu ifi yangu nitamwambia, hata usijali.
Basi sawa mke wangu. Haya, uwe na siku njema.
Sawa mwaya. Kwako pia mume wangu.
Unajua nimezunguka zunguka mitaa kadhaa hiki kijiji, sijamuona mwanamke mrembo kama wewe. Kiukweli dada, mimi nafikia sana kukupenda, na kama ukinikubalia, natamani uwe mke wangu kabisa wa ndoa.
Hapana, kwa kweli jamani. Aise, hili zali hili zali kabu. Hivi wewe mkaka, hii njia yote umetokea huko mpaka umenifikia mimi. Hujakutana na wanawake huko eti? Hujakutana nao?
Sijakutana nao, haya ni mapenzi tu kama anapopenda mtu mwingine. Dada, jina lako nalisikia muda, na ndio mzuri kijiji kizima. Unataka mimi niende wapi?
Kwa kweli umekosa pa kuangalia wewe. Tena hujaangalia vizuri, nahisi unaangalia mawengi. Hivi mimi nina hadhi ya kuwa na wewe? Mimi niishi na wewe? Wewe kabisa wewe. Hambe hata ufanani, nikianzia kwenye mikucha yako hapo ndugu yangu hapo. Nikapandisha paka huko ndugu kichwani kwako huko. Hueleweki. Yaani sijui niko kwenye fungo gani. Kila kitu wewe kwangu huna hadhi. Mavazi ya kijinga. Yaani haeleweki, mtu mwenye upo upo. Aya baba watu na mimi fimbo kama wazee wa zamani. Sielewi zipigo. Wewe uwe na mimi? Wewe. Mimi ndevu kama blush, wewe na mimi? Paka hapo. Uoni haya wewe? Uoni haya? Haya, wewe vipi? Ish. Kwa kweli.
Basi asiyo makubwa wala asiyo mengi, hayo ulioniambia yanatosha, maana hayo umeniambia ni mazito.
Hii njia ya mkosi kwangu leo. Babangu hata hao ni madogo ambaye ningekumwagia hapa na hata kwa una safari yako huko unakoenda ungeishia njiani. We vipi? Angalia hadhi yako bwana. We una hadhi ya kuwa na mimi. We upoje? Haya. Sio kaniambia safari yangu bure.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Unasoma somo gani? Kiswahili. Oh. Sawa basi, usipoteze muda. Ingia ndani ubadilishe nguo, uchukue chakula ule, upumzike kidogo. Uchukue miogo hapo umpelekee mama. Sawa?
Sawa.
Ukishapumzika lakini.
Sawa.
Haya. Usichelewe.
Sawa.
Mimi nimekuita hapa naona kama kuna vitu fulani visielewi. Kwa sababu kama jinsi unavyojua yale mashamba walioacha wazazi wetu. Tulikuwa tumepanga zamu mdogo wangu. Na zamu iliyopita ilikuwa ni zamu yako ya watu kukata vile vigazi. Mwisho wa siku akamue hela itakayopatikana ije upande wako. Lakini sasa kitu kinachoshangaza, nimepita kule nimekuta watu wako tena ndio wanakata vigazi tena kwenye zamu yangu mimi. Hii nikapata mashaka, nikamwona nikupata huku nikwambia vipi hii imekaa vipi? Ina maana mimi pale sina zamu tena.
Yaani ipo hivi brother, kwanza haya masuala ya mirathi ni masuala ya kuongelea kule nyumbani, sio hapa kazini kwangu, hapa garage. Hapa kuongelea kule, hapo masuala ya mashamba mashamba yanatokea tena wapi brother? Kila siku swala moja, swala moja. Habari za mavigazi kuachana nayo. Zamu za nini? Zamu za kazi gani kaka? Yale mashamba kama unavyojua mimi namsomesha mdogo wetu. Sawa. Kuanzia mavazi na matumizi mengine mengine baada ya iftari. Yote najua ni mimi. Sawa. Alafu masuala tena ya mirathi au kuachia kwa sababu ulikuwa wewe ni chenga. Ndio maana akaniachia mimi. Sasa wewe unahitaji habari za zamu.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Sijapanda hii.
Shoga yangu, huu mguu unaoona hapa nilikuwa nakupata wewe kwa kwako.
Ndio. Akikaribia.
Afadhali tu tumekutana hapa.
Ndio.
Maana si shemeji yako kuja kunifuata mimi.
Nikakwambiaje?
Sasa unafikiri ataniambia nini na wewe una voice wewe?
Mambo ni mengi kukuambia Temina.
Ili kwamba ana kazi anafanya yule. Kwamba aje aombe mfanyakazi kwangu hapa.
So,
Shoga yangu. Hivi amezunguka pote hapa. Hajaona mwanamke wa wazi yake. Mpaka unifuata mimi. Haoni? Bwana kwanza mimi hanifai.
Hivyo unaonaje bwana?
Tena hanifai kabisa, hanifai.
Una vituko wewe?
Maana mimi sioni kupapasa pale kwa kushika.
Hujaachaga wewe.
Mbona mwenyewe hana hata kidogo, hata angekuwa hata na afadhali kama mwili mimi nikishika kidogo nashika afadhali shoga. Hata mama nimshike wapi?
Mbona anashika?
Haeleweki. Shoga kwanza nilivyomuona tu kwanza nilivyomuona nikamwanzia kwenye kucha pale, nikampandisha kwenye utosi shoga. Wala yaani nilisikia kichefuchefu.
Nikajisikia kutapika shauri nilishindwa. Haeleweki, haambiwi.
Semina. Ndio maana uolewe unachagua wanaume sana.
Wewe bora nichague sio kwa shemeji yako. Bora nichague shoga yangu sio kwa shemeji yako yule.
Nimechoka Mwenyezi Mungu.
Siwezi. Yaani bora nikae bila mwanaume kuliko kuwa na yule. Kwanza nimelizika na wangu shoga. Nina asija kaniharibia tonge langu shoga. Wewe mwenyewe unajua tena.
Wacha wewe. Wacha wewe mambo yako tena.
Ah, mambo gani kuharibiana saa hizi, nimpeleke wapi yule? Kwanza akili zake hazieleweki. Mtu utamwambia mimi sikutaki, ameng'ang'ana. Sikutaki, ameng'ang'ana. Yule haeleweki.
Basi sawa, muda umeenda, mume wangu anasikia nje, nimwacha na garagara.
Bwana wewe mme naye usitishie mme na mimi nitakuwa naye shoga yangu.
Tumechelewa. Basi mimi niende kwanza tutakuona.
Ila sio shemeji yako.
Hakuna shida. Ah.
Mbona nikae bachelor?
Ah, kwa tunaenda wote.
Yaani namshukuru Mungu moja nje kutoka hapa nyumbani. Maana nilikuwa nawaza kutoka nyumbani mpaka mtoni ningechoka. Mimi hata nisingechoka, maana nimetoka shule, nimekuta mjomba wangu Tobias ashafanya kila kitu, ashafanya kazi zote, yani nimefika tu nafua nguo za shule. Hongera sana. Yaani mimi hapa nyumbani na hizo kazi, yaani rafiki yangu, hongera sana kwa kupata wako mzuri kama mimi. Yaani kwa hiyo mimi hapa na mpango.
Mjomba, maji leo umepita maji mengi sana. Vipi? Nani amekutwisha?
Nilikuwa na doli.
Ah, ulikuwa na Doli yule rafiki yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Aha, basi sawa. Inaonekana Doli mnapendana sana mjomba, maana kila wakati unamtaja Doli Doli. Huna rafiki mwingine zaidi ya Doli, si ndivyo?
Ndiyo.
Basi mshike, yule ni rafiki yako mkubwa sana, sawa?
Ndiyo.
Darasani mwe mnasaidizana, kama kuna vitu vifahamu yeye anakufundisha. Sawa?
Ndiyo.
Basi hebu ingia ndani, kuna chakula tayari chakiandaa ukatumia.
James, unajua nimekutafuta sana leo.
Ndio hivyo umenipata.
Yaani nimetembea humu mtaa mzima. Nimeenda vijiwe vyako humu nimekukosa. Na kupigia simu napo upatikani, sikuelewi. Mimi kuna habari ambayo nataka nikupe wewe.
Habari gani tena hizo?
Kwanza hii habari inanishangaza. Hivi wewe unakunifanya nini hivi wewe?
Sasa mimi mbona nimekuwa mtu wa kumlaumu tu, mimi kufanya vitu gani?
Wewe ndio kumtuma Cheche aje nitongoze mimi wewe?
Yaani Cheche tunaifahamu hapa kijijini ndo kutongoza wewe jamaa yangu kabisa.
Asa kumbe awe nani?
Yaani jamaa kaamua kuchukua paka maamuzi ya kuja kukutongoza.
Umesikia mimi ndugu yake mpaka ogope.
Kwa mkosa wanawake paka aje kutongoze wewe. Ila sawa, haina shida. Mimi najua namna gani ya kukutana naye. Yeye wa kiume, mimi wa kiume, najua tutakutana tu sawa. Isikuumize sana. Iko hivi. Wewe wanangu wewe.